Mpenzi msikilizaji, karibu tena kwenye simulizi yetu hii nzuri ya kusisimua ya maisha. Mtunzi wa simulizi hii ni Isaac Kanyankole, anayepatikana kwa nambari za simu 0625915000. Imeletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment na kusimuliwa nami Fetty Divah. Tunaopatikana kwa nambari za simu 0712 50 51 63. Sehemu iliyopita ilipoishia, nilitoka katika sehemu hiyo na kwenda moja kwa moja mpaka kwenye uwanja wa ndege. Nilikata tiketi ya moja kwa moja mpaka Dar es Salaam. Tuendelee. Baada ya kufika saa 10 tulipanda ndege. Ukweli sikuamini kama nilikuwa napanda ndege, maana ilikuwa ni mara yangu ya kwanza. Nilibaki nikiwa nashangaa. Nilienda moja kwa moja mpaka kwenye siti yangu na kukaa. Ndani ya dakika 30 tulikuwa kwenye uwanja wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Nilishuka kwenye ndege huku nikiwa natazama huku na kule, maana sikuwa na mwenyeji yoyote yule. Hivyo ilinibidi kwenda kuuliza kwa mtu ambaye alikuwa katika sehemu hiyo. Shikamoo, samahani, magari ya wasafiri yako wapi? Au magari ya kukodi au? Ndo hayo hayo kaka. Sasa nenda mpaka nje, mkono wa kushoto utaona magari hayo. Sawa, nashukuru kwa hilo. Niliongea huku nikiwa natoka katika uwanja huo. Nilienda moja kwa moja mpaka nje, na kweli niliweza kuona magari. Nilikodi gari moja. Anaomba unipeleke sehemu ambayo watu wakitaka kwenda Zanzibar wanafikia hapo. Sawa bosi, hapo umefika. Yaani jiji lote hili liko kwenye kiganja changu. Dereva huyo aliongea huku akiwa ananitazama. Mazungumzo yalishika nafasi yake. Dereva huyo alionekana mchangamfu kwa wateja wake. Kijana, tumefika, shuka. Dereva huyo aliongea huku akiwa amenishikia kisu. Kaka vipi, mbona sikuelewi? Niliongea huku nikiwa natetemeka kwa hofu kubwa. Unajifanya uelewi, utaelewa tu. Toa kila kitu ulichonacho haraka sana, na pia vua nguo zako. Safari hii dereva huyo aliongea huku akiwa amenisogezea kisu kwenye koo langu. Navua na pesa hizi hapa zote. Niliongea huku nikiwa namkabidhi pesa. Sasa lala chali kiti cha nyuma huku ukiwa umefumba macho yako. Sawa. Niliongea huku nikiwa naenda kwenye kiti cha nyuma na kulala kama nilivyokuwa nimeambiwa. Ila sikuweza kufumba macho. Nilimchungulia dereva huyo alivyokuwa anafanya. Kwa macho yangu niliweza kumuona dereva akiwa anavua nguo zake na kunisogelea huku akiwa ameshika kisu. Alinisogelea sehemu nilokuwa na kunilalia mgongoni na kuanza kunipapasa mgongoni. Niache, staki mimi. Niliongea huku nikiwa najaribu kumsukuma. Mama we! Dereva alinikita kisu kwenye mbavu zangu. Nilihisi maumivu makali sana, na dereva huyo aliendelea kunichoma kwa kunishindilia kwa nguvu. Sikujua nilipataje nguvu za kuweza kumsukuma dereva huyo. Nilimsukumiza huku nikiwa na nguruma kama simba. Nisamee, usiniue, dereva huyo aliongea huku akiwa ananitazama usoni, huku akiwa amepiga magoti akiomba msamaha. Sikuweza kumsikiliza, nilishika kisu alichokuwa nacho Na kumkata shingo yake na kunyofoa kichwa chake. Damu zilianza kuruka kama bomba. Cha ajabu, nilisogelea damu hizo na kuanza kuzinyonya. Baada ya kuhakikisha nimemaliza kunyonya damu, nilipanda gari na kutoa nguo zangu. Nilivaa nguo zangu na kuchukua pesa zote zilizokuwa kwenye gari hilo. Nilitazama sehemu hiyo, sikuweza kuona gari lolote lile wala mtu yoyote yule. Ilinibidi kuanza kutembea huku nikiwa nafuata barabara ambayo ilikuwa ikionekana wazi kwenda kwenye barabara kuu. Kitendo cha kutembea kama hatua 10 hivi, nilistaajabu kuona miili ya watu ikiwa imetupwa kwenye shimo kubwa. Ilinibidi kuanza kusogea kwenye sehemu hiyo, na kweli ilikuwa ni miili ya watu ikiwa kwenye shimo hilo. Ana pia kulikuwa na harufu kali, hivyo ilinibidi kutoka katika kina hicho na kuendelea na safari. Na mara kwa mbele niliweza kuona gari likiwa linakuja katika sehemu hiyo. Hivyo ilinibidi kukimbilia kwenye kichaka fulani na kujificha. Na kweli baada ya kujificha, gari hilo liliweza kunipita. Wavulana kama wanne walishuka huku wakiwa wanabeba kitu fulani kwenye kifurushi na kutupa kwenye shimo hilo. Ila baada ya kumaliza kutupa kifurushi hicho, waliweza kwenda moja kwa moja kwenye gari ambalo lilikuwa limenileta. Hivyo baada ya kuona wameenda kwenye gari hilo, ilinibidi kutoka kwenye kichaka hicho na kuanza kukimbia. Huyo hapo niliweza kusikia sauti ya mtu ikiwa inasema na huku akiwa ananikimbiza. Anam mpenzi unayenisikiliza, huu ndo mwisho wa sehemu yetu ya 7 ya simulizi yetu hii Mjumbe. Tusikose basi sehemu inayofuata ili tuweze kujua ni mambo gani yataendelea, ni wakina nani hao waliokuja na ni kitu gani walichokitupa kwenye shimo lile, na vipi kuhusu Kamugisha au Frenki tunaona anakimbizwa, watafanikiwa kumpata? Mimi na wewe tuungane sehemu inayofuata, lakini jifunze, hakuna jambo la siri duniani, maana leo utafanya siri, ila ipo siku utagundulika kwa mwanadamu. Jifunze, chukua hatua.